Waona kama mimi nikatumia sabuni au nitumie nini? Sasa mimi maisha mimi nishavuka. Alafu mimi utoto mimi waga sipendi yani mwisho wa siku. Unanielewa vizuri?
Fanya hivyo. Sasa unaenda wapi sasa?
Fala nini?
Usumbufu. Si naweza nikapata mawasiliano yako, maana naona kabisa leo kama hauko vizuri. Gift, naweza nikapata namba yako kweli?
Wewe umejuaje jina langu?
Sio mara ya kwanza mimi kukutana na wewe. Tuachana hayo. Naomba nipate mawasiliano yako kidogo tuweze kuwasiliana na baada ya hapa. Kama utojali lakini.
Mimi nadhani sio kwa leo. Tukikutana mara ya pili basi nitakupatia hiyo namba.
Naomba nipe namba yako dada. Na jambo la msingi sana ambalo natamani nikushirikishe.
Naomba tu niache peke yangu, wewe nenda.
Naomba nipe namba yako. Naomba nipe namba, mara baada hapa nitakutafuta. Kuna jambo natamani nikushirikishe la msingi sana.
Hey, we kaka usikii au? Nimekwambia niache peke yangu na uweze ukaondoka. Au nielewe?
Kijana, samahani, pole, nilikuwa sijakuona.
Sawa.
Nilikuwa sijakuona mwanangu, umekaa kwenye kona.
Ndio mapenzi jamani, anatesa namna hii. Hivi simu yenyewe imeingia maji. Ile hata kutachi jamani, simu tayari imeacha, hatachi tena. Hii kwa nini? Haya mapenzi kaanzisha nani? Mbona ananitesa mimi?
Unajua binti Gift sana anachanganya akili. Amekuwa ni mwanamke ambaye nampenda sana kwa maisha yangu. Ni mwanamke ambaye nimekuwa kila wakati nawaza nimfikie kwa namna gani. Nashindwa kwa sababu nawaza naweza nikamfikia nikamueleza jinsi ambavyo najihisi ndani yangu, jinsi nilivyobeba mapenzi ya dhati. Ikawa ndo mwanzo wa kuua mimi na yeye urafiki au ule ukaribu mdogo tulionao. Naona pengine ni mtu ambaye sio muongeaji sana. Nateseka sana, nawaza namna gani nifanye nakosa namna.
Hebu nisikilize ndugu yangu, mimi nakufahamu fika, lakini nikwambie kitu kimoja tu. Unajua, ukitaka kufanya jambo inabidi usiwe na hofu hata kidogo, na ukiona mtu anafanya kitu kwa mashaka, huwa hata mara moja hawezi kufanya vizuri. Sasa mimi nakushauri kitu kimoja, wewe ni ndugu yangu, wewe ni mwanangu, kama unampenda kweli, unampenda kuliko moyo, yaani unampenda kweli kutoka moyoni, jaribu umfate, umfikie, muelezee hisia zako. Unajua hawa wanawake, ukichelewa kusema anakulaumu kwamba ulichelewa kuongea. Sasa kama ukiwahi kumwambia atakusikiliza, lakini ndo atachukua maamuzi mbeleni. Kwa hiyo jitahidi umfate haraka iwezekanavyo, mwambie mimi nakupenda, hata kama akipuuzia, lakini atakuja kukumbuka. Sio, umenipata hapo?
Unajua, unaelewa, si unaelewa ninachokueleza. Si kana kwamba yule binti ninachokuambia natania, nampenda sana. Alafu namna kwenda kuwakilisha kile nilicho nacho ndo tatizo. Nawaza jinsi gani nimfikie, nashindwa.
Yaani tatizo lako, yani una asili ya uoga, na uoga ni kitu ambacho kinachelewesha maendeleo. Nielewe mimi ni masuala ya wanawake, hakuna mwanamke ambaye anaweza kuniumiza kichwa. Cha kwanza ni handsome, najikubali. Kwa nikifika pale kama nampenda na nashuka hisia zangu, naambia mimi nakupenda, imeisha hiyo. Kama anipendi basi.
Si mapenzi. Kwani otherwise nawaza labda ni au nitumie mtu, nitafute mtu nimtumie aweze kwenda kunisaidia kueleza kule, pengine inaweza kanisaidia. So mimi mwenyewe nashindwa.
No. Hebu nisikilize. Unajua kutuma mtu ni hasara kubwa sana, kwa sababu wewe unamwamini vipi huyo mtu unayemtuma? Hebu nielewe kwanza, naomba umfuate sasa hivi.
Kwa hiyo naomba kidogo nisaidie. Nikifika pale labda nitaanzaje? Mimi sielewi. Naona kabisa naweza nikaanza vibaya nikampoteza yule mwanamke.
Mimi najua maneno yatakuja pale ambapo ukianza kufunguka. Kuwa mapenzi ni hisia. Kama hisia kweli iko moyoni mwako, nadhani hilo jambo litatimia. Wewe nenda mfikishie taarifa zako, mimi nadhani hilo jambo litakuwa sawa.
Basi poa. Nitajaribu kufanya. Nitafika pale nitamwambia dada nakupenda, nakupenda.
No. Wewe ongea kile nilichokwambia. Sio umenipata?
Si ndio hivyo baba, naenda kumwambia nakupenda. Unaanzaje? Si ndio hivyo? Nimefurahi sana kukutana na wewe tena. Na hivyo basi kama hutojali tunaweza tukapata mahali, tukaenda mahali, tukaenda kukaa kidogo. Kuna mambo mawili matatu natamani nikushirikishe ya msingi sana.
Mimi nadhani tu ongea hapa hapa, kwa sababu naona hapa pametulia, upepo safi, kwa hiyo naweza kukusikiliza, kwa sababu maneno utakayoyaongea hapa na kule nahisi yanafanana. Wewe ongea tu hapa hapa.
Ni sawa. Unaweza ukasema mazingira ya hapa ni sawa kama unavyosema kwamba yako rafiki, lakini jinsi ulivyo wewe si wa level za kukaa mazingira kama haya kuongea mambo ya msingi na nataka niongee. Na ndio maana natamani twende tukakae kitako kidogo ili nikueleze mambo ambayo ninayo. Ni ya msingi sana.
Mimi nadhani maneno hayana level. Wewe unaweza tu kuongea na kusikiliza.
Okay. Vizuri. Jambo lenyewe ni hili. Naelewa kwamba wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye aliye makini.
Mwenye akili timamu anaweza akakuona na akaweza kunyamaza. Lakini nataka nikwambie kwamba wewe ni mwanamke pekee yake ambaye umeweza kuzitikisha nyavu ya moyo wangu. Umetikisa nyavu za moyo wangu kwa sifa za kawaida. Wakati mwingi nilikuwa nikijitahidi sana kufuta tafsira kuhusiana na wewe, lakini kadri ninavyozidi kufuta ndivyo ninavyozidi kuziandika na ndivyo ninavyozidi kugongwa mihuri ndani ya moyo wangu. Natamani sana kila wakati niwe karibu yako, sababu umekuwa ni mwanamke pekee ambaye kabisa nikiwaza katika maisha nilionayo ya baadaye, ni mwanamke unayestahili kuwa na mimi wakati kila wakati. Ni mwanamke ambaye nikitembea na wewe bega kwa bega nitajihisi furaha sana, kwa sababu ni mwanamke ambaye ni wa pekee yake. Una kila kitu ambacho mwanamke aliye kamili anacho. Na nikisema niseme sifa zako zote kuanzia sasa, sitaweza kumaliza kwa siku ya leo. Naomba niseme neno hili ambalo linaweza likawa ni hatima ya yote. Nakupenda sana.
Kwa hiyo umenisimamisha hapa, nimesimama kwa heshima na taazima ili uongee huo upuuzi wako. Eh? Yaani unaniambia tu ngojera ngojera zako nakupenda, sijui nini nini, mwanamke wa ndoto zako. Tangu lini wewe nikawa kwenye ndoto zako wewe? Hmm? Alafu nikuulize swali. Kwenye hii dunia utawapenda watu wangapi? Kwa sababu kila mwanamke ni mzuri. Sasa sielewi unavyoniambia we ni mzuri, sijui mrembo, sijui ni yaani sikuelewi, naona yani sijui unanichanganya wewe kaka.
Ni kweli kama unavyosema, kwa sababu mwenye kipele ndiye anayejua kina uchungu kiasi gani, kina maumivu au kinawasha, ni yule mwenye kipele. Hivyo basi, mimi ndiye niliye na mapenzi ya dhati kwako, ndio najua jinsi gani ambavyo ninavyokupenda, najua jinsi gani ambavyo umenikaa akilini. Si hivyo tu, najaribu sana namna gani nikukwepe, lakini nashindwa. Naomba unielewe, ni mwanamke peke yake ambaye umezishika mboni za macho yangu. Nimeshindwa kutazama popote, kila napotazama nakosa namna ya kusema kitu.